Rosalinda ni filamu iliyosheheni kila aina ya mikasa ya kuvutia. Ni filamu yenye mguso wa kipekee, imejumuisha wasanii mbalimbali wenye vipaji vya ukweli.
Wewe umeanza kutuma wewe na shemeji yako kuja kuchukua hela kwangu.
Naomba nisikize na tatizo. Najua bosi amekataza nisitoke humu ndani.
Mume wangu, yaani umekosa kitu cha kuletea toka huko ulikotoka uko unaletea kituko cha namna hii.
Kutokana na ushawishi wako wa kutaka mimi kubadilisha hati ili uwe mmiliki wa hizi mali, nilikubali kutokana na upendo niliokuwa nao kwako.
Filamu hii iliyotengenezwa na Kizo Film inaangaliwa na watazamaji wa rika zote, kwani ipo katika maadili. Kwa sasa inapatikana kwenye VHS, VCD na DVD. Kwa mawasiliano zaidi piga namba.
Usikose.
Nimesahau kidogo, hebu nikumbushe, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Nice.
Nice. Sawa sawa. Sasa hapa ni mahali salama kabisa, ndio maana tumejenga nyumba ya kuishi.
Mm.
Usiwe na wasiwasi kabisa yani. Sawa eh?
Mm.
Sasa nyama ndo hizi hapa, umeona eh?
Mm. Mm.
Na uji ndio huu hapa, unaweza kupasha moto eh?
Mm.
Ukisikia njaa utakula. Kwa sababu ulitukuta kwenye shughuli zetu za uwindaji, sisi tunaelekea tena kazini.
Mm. Ah. Ah.
Tutaonana wakati tukirudi eh? Baki salama.
Ah.
Mheshimiwa, kutokana na kwamba leo tumechelewa sana nimepata wazo. Naona leo tukatege tu mitego kisha turudi nyumbani, au unaonaje?
Sawa, lakini hebu tuachane na hizi habari kwanza.
Ehe.
Vipi kuhusu huyu binti?
Binti gani?
Binti tulimwokota?
Huyu binti au mtoto?
Kipuzo, sina jibu juu ya swali lako. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kinanikera sana kwa kitendo cha kuwa karibu na yule binti. Unakuwaje karibu naye wakati mimi ndio nilimuona?
Madam, kwani nani alikukataza kuwa karibu na yule binti? Eh? Jukumu la kuwa ukaribu na yeye na yule binti ni la kwetu sote.
Hata kama usilete ujanja wako Kipuzo. Ulikolala wewe ndiko nakuamkia mimi. Ningefanya kitu kimoja cha msingi sana. Yaani tubadilishane au tupokezane. Siku mbili kwako, siku mbili kwangu. Au unikabidhi niondoke naye.
Madanga, kwa umri uliokuwa nao wewe, yule sasa na mtoto wako wa kumzaa, eh? Kwa vile unafikiria wewe kumtendea haistahili. Ni sawa sawa kumtia msumari wa moto kwenye donda, alafu badala ya kumfanyia ukarimu akasahau matatizo yake ili ajifariji.
Kwani wewe unamfahamu sana ule binti kiasi kwamba wewe unamuonea huruma? Umekuwa ni bwana huruma kiasi gani juu ya ule binti?
Oh, sikiliza madam, jukumu la kumsaidia ni la kwetu sote bila kujali kwamba tunamfahamu au hatumfahamu. Eh? Tukumbuke kwamba yule ni kiumbe asiyekuwa na hatia. Madanga, kadri ninavyozidi kuishi na wewe ndivyo ninavyozidi kukuelewa. Naamini kabisa wewe si mawazo yako. Tuachane na hayo mawazo ya kishetani. Madanga, hem, twende tumuonee huruma bwana. Sawa Madanga,
Kipuzo. Sema ndugu yangu, nakusikia.
bwana, mimi naenda kujisaidia kidogo.
Anakujisaidia ndugu yangu, tuko polini hapa. Nisaidia hata hapa hapa mpaka ukapitana unaweza kusema nini?
Sasa unafikiria wewe.
Sasa hivi mwanangu ile kubwa nini? Haya bwana.
Raisi! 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 Mtoto. Raisi!
Abe?
Raisi!
We! We! Mimi hapa.
Vipi uko umeenda wapi?
Mimi nimeshindwa kutengeneza mbuga yenu. Nikawa nimeenda kule nikakuta maji. Sijui ndo mtoni, sijui ndo nikawa naenda.
Uogopi? Alafu mbona kitu rahisi kutengeneza tu hiki?
Sio mbali ila nimekimbia.
Basi achana na habari. Hebu nyanyuka kwanza twende huko. Nyanyuka.
Tapitaje mpaka leo.
Wewe Madanga. Hebu acha hicho. Twende huku. Twende huku. Nice, tusubiri hapo hapo. Twende. Hivi wewe Madanga, unataka nikwambie nini ili unielewe ndugu yangu?
Kwani vipi?
Nini kilichokufanya uondoke mawindoni? Na sio kuondoka tu, ila ulinitoroka.
Mimi siwezi kukutoroka wewe. Nikutoroke kwa lipi ndugu yangu? Eh? Nikutoroke kwa lipi mimi? Nikutoroke kwa lipi?
Sasa tusizungumze zaidi. Wewe ni rafiki yangu ambaye nilikukaribisha kwenye kibanda changu kutokana na bidii yako ya kazi. Eh? Sasa hauna haja ya kuendelea kuishi na mimi. Naona uondoke.
Ndugu yangu Pupuzo, unataka kunifukuza nyumbani kwako kisa yule demu? Wakati yule demu nimeanza kumuona mimi, unataka kunifukuza nyumbani kwako kisa yule demu?
Sasa haina haja ya kuendelea kuongea zaidi, isipokuwa kachukue kila kilicho chako na uondoke.
Mimi ndio mpolipoli wa ukweli, madanga wadanga. Yaani wewe, mimi nimepitia mikiki mikiki ambayo hutokaa wewe kukutana nayo katika maisha yako mpaka unakufa.
Nyanyuka bwana.
Nimechoka bana. Subiria basi.
Ah, nyanyuka.
Tayari.
Ah, nyanyuka bwana.
Tayari hujachekesha sana. Umeionaje? Eh?
Angalia.
Hey. Ah, sasa umewezaje? Yaani mimi unajua tokea nimezaliwa sijawahi kuona vitu kama hivi.
Ah, wewe mjini bwana, mambo utaona wapi?
He, Mungu wangu. Yaani sijawahi kuona kabisa.
Oh. Mimi toka niko mdogo haya ndio shughuli zangu yani. Kwa hiyo haya ndio maisha yangu yani unavyoona. Eh?
Sasa kwa hiyo mnawezaje?
Kwa kuthibitishia, hebu lete kwanza unimalizie.
Ah, naomba nijaribu.
Unaomba ujaribu eh?
Mm.
Haya, utaweza kweli? Haya, shika hivi.
Mkono
Upinde ushike mkono wa kulia. Huo ndio mkono gani? Kushoto kulia?
wa kulia, bora kulia.
Wa kulia. Shika hivi. Shika hapa, shika hapa.
Hapa.
Haya. Achia.
Hatari. Tambua umeenda mbali.
Kwenda mbali simerusha mwenyewe bwana.
Kwa hiyo sijaweza.
Umeweza.
Tambo hujakaa pale kama na kwako.
Ah, wewe huwezi. Huwezi.
Basi mimi nikautafuta.
Ah, wache tu, ushapotea wewe.
Amna, narudi nao sasa hivi.
Unarudi nao?
Sasa hivi lazima mimi niweze.
Huwezi kuona.
Na yaani narudi nao dakika 2.
Kuwa mwangalifu.
Ah. Wow. Like.
Nimesema mwache. Mwache, ulisikii? Mwache.
Usinitishe mjinga mkubwa wewe. Usinitishe mjinga mkubwa wewe. Niue na mimi nimuue au tukishe wote.
Madanga, nimesema mwache, nitakumwaga ubongo sasa hivi.
Wewe huwezi kuniambia kitu chochote nakwambia. Kwa sababu gani? Huyu huwezi jua nampenda kiasi gani huyu binti.
Nisikiza basi. Kipuzo. Samani. Najua
Niue! Niue!
sikiza.
Niue!
Kipuzo, sikia, najua sana unataka kunisaidia lakini huwezi kunisaidia nikiwa mfu, sawa? Ninachokuomba, naomba tu uweke silaha zako chini na uende basi.
Nice. Ondoa hofu na mmaliza sasa hivi wewe.
Sikia nikwambie, unataka kumuua mwenzako kwa sababu gani eh?
Ua! Ua!
Sikiza basi.
Niue!
Nisikilize bana. Sikia nikwambie Kipuzo. Najua sana unataka kunisaidia, lakini naomba na mimi uheshimu maamuzi yangu, sawa? Naomba uweke hizo silaha zako chini.
Si umeambiwa weka chini. Weka chini.
Huwezi kuniamrisha mshenzi mkubwa wewe.
Haya, rudi nyuma hatua tatu.
Rudi.
Haya. Na wewe Madanga, kama kweli unanipenda na unanijali, naomba uniachie.
Sasa kwa nini utakuwa cheche kiurahisi rahisi namna hii rahisi? Eh?
Sasa mimi nilivyosikia unanipenda nijua unanipenda, kumbe ulikuwa umaanishi. Basi kama unipendi ni bora uniue tu na mwenzako akiwa anashuhudia.
Wewe sema tuondoke. Tuondoke basi.
Haya, niachie. Sasa nafikiri nitaondokaje na wewe ukiwa na silaha? Weka chini kama mwenzio. Ninachotaka mimi ni usalama tu jamani, sawa? Kipuzo, nimeshakaa naye kwa muda mrefu sasa. Sawa? Naomba uniachie japo nikakae na mwenzio japo siku chache tu.
Hata mimi nashangaa ugomvi unakujaje? Nimejenga kibanda kizuri sana pembeni tu hapa. Utalala kwa raha starehe. Nice.
Sasa nitaongozanaje na wewe ukiwa na silaha? Weka chini kama mwenzio. Weka chini tuondoke. Weka.
Haina neno.
Nyosha mikono juu na ugeuke uondoke. Nimesema nyosha mikono yako juu, ondoka eneo hili haraka.
Lione kwanza. Baba zima kutaka watoto wadogo. Na leo una bahati, siku nyingine ukiingia kwa 18 zangu wewe, nitakuchoma kisu. Mbwa wewe, sura mbaya. Kipuzo. Thanks for your understanding.
Matendo.
I mean that. I mean, nimaanisha asante kwa uelewa wako.
Oh. Sawa. Kumbuka kwamba nakupenda na nakujali kama mwanangu.
Asante.
Bosi, I'm really sorry nimechelewesha kazi yako. Printer ilikuwa inasumbua, that's why nimechelewa.
Na
Hivi nyinyi mnafanya kazi katika mtindo gani? Hivi vile vielimu vyenu vya Mlimani City, sijui mnapahitaji, sijui City nini pale, vinawadanganya sana eh? Ina maana ninachokiandika mimi kinakuja kama kilivyo, ina maana kama kukataga. Contact hazina anwani, hazina email, hazina simu, hazina box. Hii ni nini sasa? Anyway, naomba uje hapo nisomee hichi ambacho umekiandika. Naomba uje hapo nisomee hichi ambacho umekiandika. Hebu naomba tuelewane. Kwani una matatizo gani? Hivi hizi elimu zenu za Mlimani City, sijui University of Dar es Salaam zinakuwa zinawadanganya sana. Mnaamini mkimaliza pale mnaweza mkafanya kazi sehemu yoyote, ni from nowhere tu ukakabidhi office ukafanya kazi.
labda bosi ungeniambia ni kitu gani ambacho nimekikosea.
Sio kazi yangu. Sio kazi yangu kuelekeza wewe ni wapi nimekosea.
Uniambia tu nitoe.
No. Unajua haya ni masuala ambayo yamesababisha mzee Mgongo amekufa haraka.
Hapana, niambia nitoe chumba sana.
That's why, listen to me. Nilikusikia tulivyokuwa tuko pale hospitali, unasema umefanya kazi na mzee Mgongo more than 7 years. Hujawahi kuona matukio kama yale yanamtokea. Sasa kama kazi zenyewe zinakwenda kwa staili hii, unavyofikiria wewe atakosaje stress? Stress nyumbani, stress kazini, stress kwenye chumba chake cha ofisi, anashindwa kuenjoy. Anyway, hebu naomba unisomee ulichokiandika hapa. Nisomee tu. Hebu nisomee. Nimeomba unisomee ulichokiandika. What's your problem? Si usome.
Labda ukisema tu nikaje, kitu gani nikiongeze?
Hivi wewe, ngoja nikuulize kitu kimoja. Au kulikuwa kuna relationship yoyote kati yako wewe na mzee Mgongo eti? Mbona sikuelewi? Hebu naomba unisomee ulichokiandika. Hivi naomba uniambie, mpaka umri huu ambao umefikia hapa, hujui kuinama? Hujui kuinama hivi kuinama? Hujui? Hebu naomba uiname alafu unisomee hapa ambacho umekiandika vizuri, nisomee. Hebu nisomee. Unaogopa nini?
Unajua kitu unachotaka kufanya?
Ndio.
Umezoea kudhalilisha wanawake, si ndio?
Wanawake ni nothing. Yaani wanawake ni nothing katika huu ulimwengu. Yaani, why you talking? You talking about the women or wanawake ni nothing. Cha msingi ambacho mimi nakiona na nakupa offer cause I feel to love you. Now you are a boss like me. Nenda kawaambia hao paka wote wakusanye karablasha zao wakapumzike, afu mbakishe mfanya kazi moja tu ambaye atakuwa anafanya kazi ya kutuhudumia vinywaji mimi na wewe.
Sio wanawake mmezoea kuwadhalilisha.
Kama wewe una ehe, aliyekwambia uingie ofisini kwangu pasipo ruhusa yangu nani? Aliyekwambia uingie pasipo ruhusa yangu ni nani?
Samahani bosi, umenituma hivi aje kuniita, nimechelewa kutokana na nimemalizana.
No, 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 nimeshakataa. Ninapokuita nahitaji utekeleze muda ule ule. Yani something like the way you switch on the light. Yani kaka.
Samahani mkuu.
Sasa nishakuwa na mambo mengine pasipokuwa na ruksa yangu. What's wrong?
Samahani bosi, samahani bosi.
Unajua hizi elimu zenu nyinyi za kwenye magorofa, yani alivyojipanga pale, sijui Mlimani City mnapaita wenyewe Paradise, sijui mnapaitaje. Yaani magorofa alivyokaa ndio unaona unajipandisha, unaona kama una masima vyeo gani ambayo hayana taa. Eh?
Sorry bosi.
Anyway, have a seat.
Nakusikiliza bosi wangu.
Kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nahitaji kufanya discussion na wewe. I mean kwamba sio discussion cause mimi naamini kichwa changu ni more than computer. Kuna vitu ambavyo nimevifikiria na nimepata majibu, nimeamua kukuagiza wewe ufanye, na wala sio kushauriana. Nafikiria kubadilisha jina la kampuni. Moja. Second, nahitaji uandike cheki ya kuhamisha pesa zote zilizopo katika kampuni ya mzee, utaziingiza kwenye kampuni hii mpya ambayo mimi ninakuagiza wewe tuanze kuifungua. Na pesa hizo ndizo zitakazofanya taratibu zote za ubadilishaji wa kampuni.
Okay.
I think you understand.
Ndio, lakini ukuniambia jina jipya ambalo unataka kulitumia.
Oh. Ni very easy. Ndio maana nikakwambia kwamba mimi serikali yangu nilitakiwa nifanye kazi na kina Sokoine, kina Nyerere, kina Thabo Mbeki, kina Mandela. Ndio serikali yangu. Sasa wewe unapenda kunisumbua sana. Kuna jina moja zuri na liko na attractive, tofauti na lile jina la mzee wenu ambao mlikuwa mnalitumia. Nimefikiria kwamba kampuni hii itakuwa inaitwa Mtoto Wa Mbwa Company Limited.
Mtoto wa Mbwa? Hii itakuwa ina maana gani? Mbona jina lenyewe kama la kihuni?
What do you mean? Unamaanisha nini?
Ni jina zuri.
Yaani kwamba unamaanisha kwamba ninachokipanga mimi ni cha kijinga, cha kipumbavu. Wewe una mamlaka kwenye hii ofisi ama unanipangia? Wewe ni each and everything katika hii kampuni au ni nini tatizo?
Hapana mkuu.
Unamaanisha nini?
Ila mwanzo nilikuwa sijasikia vizuri, ila ni jina zuri tu, zuri tu, jina zuri. Jina zuri tu.
Naomba ukafanye kama nilivyokuelekeza.
Okay bosi.
Huyu chizi anakwambia nini?
Wewe acha tu. Kwa utaratibu huu uliopo siwezi kudumu kwa muda mrefu kwenye ofisi hii. Tawachia tu ofisi yenu.
Kumbe leo umeona. Mimi leo kanifanyia kitu cha kishenzi sana.
Niliona pale.
Sio ofisi kabisa. Ofisi gani ambazo haina taratibu, haina nidhamu?
Sasa utaniletea dokumenti zangu ofisini.
Halo, chukua tu ungempatia.
Document huko unakwenda ndo ofisini. Mko confused. Kuanzia kesho nikichelewa kuingia ofisini, you have to act like a boss and no one can stop you because X say enjoy.
Ah, kiao. Ulikuwa unakimbia nini sasa? Cheko cha furaha, afu kwako cha machungu. Mimi ndo Madanga, mzee wa nyika, mzee wa msitu. Yaani kimbia, lakini kokote ufiki, mimi ndo pale. Yuko wapi mtetezi wako? Mtetezi wako yuko wapi? Yaani mimi nitakufa kwa ajili yako au utakufa kwa ajili yangu. Yaani wote tukose. Mimi naitwa Madanga, Wadanga, mzee wa nyika, mzee wa msitu. Umenikimbia sana, lakini leo ukimbii uendi kokote. Kwa sababu kwanza mimi nacheza na swala, nacheza na nyuki, nacheza na duma, mimi ni mbaya. Mwisho wako leo. Piga kelele nikupoteze. Nikupoteze. Tulia.
Nilikwambia mtu wa nyika akimbii. Tulia, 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 tulia.
Nakwambia mimi sitaki. Niache bwana, niache, sitaki. Niache. Niache, sitaki. Sitaki. Sitaki.
Kesho nitatimiza ile ahadi. Najua umewakumbuka sana wazazi wako. Nitakupeleka kwenu.
Hata mimi nashukuru sana kwa kuja. Na nitafurahi pia tukifika wote nyumbani.
Sasa hivi tuko poa, au sio bwana? Tunakula good time, tuna kakibanda katushachukua malupulupu kibao benki, no problem.
Yaani hapa maswala hapa kati chemba kidevu wewe kama kawaida.
Ukizingua tu nagonga na unakaa. Huwezi kwenda Morogoro kwa kutroti.
Na hilo nalo neno.
Tunatroti tunaenda Morogoro. Mimi leo na wanangu twende club, tampitia bebi wangu pale. Kina ananizingua sana sometimes yule dem mwenyewe. Alafu tunaingia club. Tunakula good time yani. Good time. Unakula good time hapo. Oh, unahisi yani sehemu tunda hata kwenye tunda sio mpaka ukalichume unaling'aa. Unakula tunda. Sasa kuna Hey, unakula una enjoy.
Acha za hivyo bwana.
Una relax. Bwana. Good.
Una feel good.
Baba ni sawa. Hapo nyumbani.
Haya maajabu.
Vipi?
Watu wameshasema wewe umeshakufaga siku nyingi.
Mimi nimekufa?
Watu wanasema umeshakufa siku nyingi.
Achana na mambo yako tunapenda kuzusha. Anyway, baba yupo?
Mama.
Vipi, mbona unataka kuingia kwetu? Baba yupo?
Sema hata nifungue danguo.
Dangulo.
Mambo kuhangaika na wanawake mimi sitaki. Ukijisikia tu unaingia kwenye dangulo lako unakamata una mega.
Kudadadeka.
Ukitoka bafuni unaingia kwenye dangulo lako unakamata una mega.
Hiyo
Msimamizi wa dangulo una mega.
Sasa kuhusu swala malipo inakuwaje? Au mkubwa
una mega tu malipo una mega. Good time umeamua.
Hamna faida yoyote.
Tafuta wazee mabibi waliozeeka kama watatu na watia kwenye dangulo na wenyewe unakuwa una mega. Pata wamama wawili ambao wanaona una mega. Wanafunzi wa shule wale wadogo wadogo wanapenda chips na tia una mega.
Upande wa pili ucheki.
Mimi ndo enki bwana.
Upande wa pili uangalie, kuna upande wa pili.
Upande gani? Watoto wa chekechea na mega. Upande gani unasema? Upande gani? Mimi naogopa kufungwa na hela, na hela.
Huko ndugu, wewe tuendelee kugonga masa.
Tugonge.
Ndugu yangu huko kwingine
huko. Huko mimi sipo.
Tugonge.
Huko kwenye watoto wadogo hadi chekechea mimi sipo.
Wewe si una hela.
Ndio.
Sasa mimi bosi wako unaongea unajibu nini?
Haya mambo mengine. Hapa anaishi Enki pamoja na sisi, yeye ndo anamiliki mali zote hizi.
Baba kasafiri ya.
Baba yako alishakupa siku nyingi. Yaani siku nyingi.
Amsi kama kuna mbwa zinalia.
Nje mwanangu Enki vipi?
Basi. Wewe getini pale, so getini pale.
Sio nini tena?
Kaangalia getini. Nenda kaangalia getini unanyata nini? Hapa Ikulu. Kaangalia getini bana. Hapa Ikulu hapa. Unaogopa? Nini? Ngoja.
Njoo, kimbia, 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 njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo, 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 njoo.
Nice! Umesahau nini hapa? Umesahau nini? Kugangwa. Wewe, kazi iliyokuleta hapa, yaani wewe. Umeleta hapa kazi ya kulinda, unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini nao? Kamata.
Nimechoka. Fuzo, wewe nenda, mimi utanikuta pale. Sawa? Eh? Usawa.
Dimoso, unamkumbuka yule mshikaji alimchukua Shem Disco?
Nani?
Sio mshikaji kwa ajili kupigana huyo. Ndio mwenyewe. Sasa tunangojea nini wakati ameingia katika anga zetu?
Oya, kwani vipi washikaji? Kuhusu nini?
Tulieni hapa nini? Kuhusu kitu gani? Mwana kusemaje? Mnataka nini? Mnataka nini? Fuatane nyuki mna maneno kama mnataka. Maneno ndo dawa. Achana, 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 achana.
Maneno ndio koko.
Sema hivi. Leo umeingia kwa Pilato. Umesikia?
Sasa vizuri nini?
Chezea wajinga wenzako sio sisi.
Bro, umefanya nini kwani?
Umesikia?
Washikaji, mimi kama mnaigaragaza vichochoroni wakati wenzenu town wanatafutia ajira na maisha yanakwenda kama kawaida.
Unasemaje? Kesi inahamia kwako. Umesikia? Kesi inahamia kwako. Umesikia? Kesi inahamia kwako.
Usinikunje sasa.
Sikia?
Usinikunje sasa basi.
Kesi inahamia kwako.
Usinikunje sasa basi, sawa, usinikunje.
Umesikia? Umeingia kwenye anga zetu.
Sasa usinikunje.
Umesikia?
Hizi kwa wapi tena?
Mimi sitaki kujua habari za juzi wala kitu chochote yani. Yaani hapa sasa hivi kama Nancy yuko nje ni problem kwa sababu Nancy anajua kila kitu kuhusu mimi. God damn.
Vipi Jozi?
Mpigwa jiwe.
Umezidi uzembe bwana, msubiri bwana nikafunge mlango.
Jamaa huyu ana masiara kila siku. Kivipi tena? Bwana, kafunge mlango, kafunge mlango kwanza, kaa kwanza. Kaa chini, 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 chini.
Tulia kama ulivyo. Okay. Sema juu, sema juu. Twende. Twende. Msumbua serikali hii.
Kipuzo. Sasa mbona unaondoka?
Mazingira haya sijazoea kabisa.
Kipuzo, nyumba kubwa kama hii, huwezi ukakosa sehemu ya kulala wala huwezi ukakosa chakula cha kula.
Nice. Kuwa na amani. Mazingira ya porini ndio niliozoea tangu nikiwa mdogo.
Kipuzo, hayo maisha ya porini hujachoka tu? Maisha yale tulikuwa tunaishi na sehemu kama hii, eh?
Kuwa na amani. Mazingira ya porini ndio niliozoea tangu nikiwa mdogo. Mazingira unataka niishi sijazoea kabisa yani.
Huwezi hata kujaribu Kipuzo, utazoea. Mimi mbona nizoea kukaa kule.
Nice. Kuwa na amani. Msaada wangu kwako atanilipa Mungu. Nakupenda sana. Baki salama.
Do you still remember how we used to be? Feeling together, believing whatever my love has said to me. Both of us were dreamers, young love in the sun. Felt like my savior, my spirit I gave you. We don't.
Pale nyumba ile pale ndio tulikuwa tunakaa. Pale.
Kinyumba hicho
Sisi ndio tulikuwa tunalala.
mbona mbali hivi?
Wala hata sio mbali, kwa ajili hujazoea.
Sasa yaani humo wanakaa watu humo.
Ndio sisi tulikuwa tunakaa. Ama Kipuzo.
Oh, nice. Karibu.
Asante.
Naona leo mmenikumbuka.
Yeah, kumbuka.
Ah, karibu sana.
Asante.
Habari yako kwanza.
Salama. Karibu sana. Karibu Nice.
Mimi kilichonileta huku yana, nimeishi mjini lakini nimegundua kama wewe ni mtu muhimu sana kwangu.
Narudi kwa mara nyingine Kipuzo. Please, naomba tuende tukaishi wote nyumbani.
No. Natumai mimi unifahamu. Mimi nimefanya kazi muda mrefu kwa kampuni ya hawa, ni mfanyakazi wao. Amekuwa akitusumbua huyu binti muda mrefu kwamba kuna mtu ambaye akiishi naye pale nyumbani atapata faraja fulani. Hivyo ndo maana leo nimemleta huku ili aweze kuongea na wewe, ikiwezekana basi turudi wote mjini.
Nice. Tenda wote.
Enki. Enki. Enki kaka. Enki. Enki. Ah! Enki.
Okay, hey, okay. Naomba mwache huyo mtu. Sisi ni askari kutoka kituo cha kati.
Kakaangu jamani.
Oe.
Enki kaka.
Sisi ni askari kutoka kituo cha kati. Naomba mtuachie huyo mtu, tuna kazi naye.
Kakaangu. Enki. Baada ya kuongea mengi, napenda kuweka wazi jambo moja. Mimi bado ni mdogo sana na ninahitaji kusoma pamoja na malezi bora. Na pia nahitaji msimamizi ambaye ataweza kusimamia mali nilizoachiwa na marehemu baba yangu. Kwa upande wa mali, nimeshateua ndugu wa kusimamia kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa upande wa malezi, nimeona nimteue mtu atakayekuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Mtu ambaye atakuwa yupo tayari kufa kwa ajili yangu na sio aje kufuata mali zangu nilizo nazo. Na mtu huyu si mwingine bali ni Kipuzo. Kipuzo, nashukuru sana kwa kujali maisha yangu.
Naam. Nashukuru pia kwa kunikumbuka.
Bullet, bullet.
Bulletproof Revolution.
Revolution. Chapter production.
I will see you again. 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 On me.
Thinking of me. Sana, sana, tumeachana. Sana, sana, tumeachana. I will see you again. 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 I will see you